Yes, hivi ni nani ambaye hafahamu kwamba mziki wa Bongo Flava unakuwa? Hivi ni nani ambaye hakumbuki kwamba mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi? Hivyo basi vyama lazima vianze kujinadi, vianze kufanya kitu kama kina promotions na nini, kujigamba mbele ya yule, kujitapa mbele ya huyu na vitu kama hizo. Sasa kwenye kiwanda cha muziki huwaga ni fursa kwa wasanii, kwa sababu wanapata nafasi ya kuweza kuvimbia vyama ambavyo vipo na huenda huwa wanajipatia chochote kitu ambacho kinafanya waendelee kuendesha maisha yao. Sasa leo bwana, kulikuwa kuna kikao kule mjini Dodoma ambao sasa hivi tunaita jiji kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais alishaipa dhamana hiyo mwaka jana kwamba iwe ni jiji, sasa iitwe jiji kutokana na vitu ambavyo vipo pale na ukubwa wa eneo lile. Sasa katika kikao cha kwanza cha kamati kuu ya CCM basi wimbo ambao umesikika ukiisifia CCM ni wimbo ambao umeimbwa na Zuchu, msanii wa kike kutokea katika record label WCB. Umeona bwana, kupitia akaunti ya Instagram Zuchu amepost kipande cha video ambacho kinaonyesha kwamba Rais John Pombe Magufuli akiwa anaingia kwenye hicho kikao cha kamati kuu ya CCM, wakiwa wanaimba wimbo ambao
Dr. Shein hai, hai, hai. Mama Samia hai.
inasikika sauti ya Zuchu akiwasifia baadhi ya viongozi wa CCM akiwemo Rais John Pombe Magufuli, Samia Suluhu, Pole Pole na viongozi wengine mbalimbali. Sasa Zuchu kwenye caption akaandika kikao cha kwanza cha kamati kuu ya CCM, oh my God. Can you believe this? Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa nchi yetu. Jamani, Mungu asante sana. Huu sio uwezo wangu mimi peke yangu, ni matakwa yako wewe. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kusikiliza na kuufurahia wimbo wangu. Hii ni kubwa sana kwangu mimi, sio kawaida wala sitaacha kushukuru kila wakati. Akawatag pale @CCM Tanzania, @Samia Suluhu Hassan, @H Polepole, huyu ni Hamis Polepole. Lakini pia akawatag Ikulu mawasiliano, akamtag Gerson Msigwa ambaye ni mwanahabari wa Ikulu pale, akaweka hashtag Tanzania ya sasa, hashtag CCM Taifa, hashtag UVCCM. Watu wengi, wasanii mbalimbali wamecomment pale chini akiwemo Wema Sepetu akiandika my superstar. Kwa hivyo Zuchu ndo sasa hivi amekwenda kuimba wimbo ambao ni kukisifia Chama cha Mapinduzi, wimbo ambao sasa hivi utakwenda kuweka kwenye YouTube channel yake, kwa sababu pale chini Diamond Platnumz akawa amemtag Kim Kiando, mmoja wa viongozi katika record label WCB, kwamba wahakikishe wimbo huu mapema tu unakuwa umewekwa ndani ya account ya YouTube ya Zuchu ambao ni special kwa ajili ya kuwaimbia CCM. Na hivyo wimbo huu umeimbwa kwa mara ya kwanza au umeweza kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika kikao hicho cha kamati kuu ya CCM ikiwa bado haujatoka official, kwa sababu bado kwenye platform mbalimbali ulikuwa bado haujawekwa. Hivyo katika kikao hicho umesikika kwa mara ya kwanza. Nadhani basi watakuwa WCB waliupenyeza wimbo huu kwa baadhi ya viongozi wa CCM na kuweza kuwasikilizisha na wao kuona kwamba wimbo huu unastahili na unastahiki kuweza kutumika ndani ya chama chao cha CCM. Kwa hivyo wimbo huu rasmi sasa unatumika katika chama cha CCM. Hatujafahamu kama ndo utakuwa ndio wimbo rasmi wa chama au na vitu kama hizo, au tunabaki kuwa kama nyimbo nyingine za wasanii wengine ambazo huwa wanaimba katika kukisifia Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu kipindi cha uchaguzi, miaka ya uchaguzi, wasanii wengi huwa wanaimba nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuisifia CCM, lakini wapo ambao huwa wanaimba kwa vyama vingine na vitu kama hizo, na nyimbo hizo huwa zinatumika katika mwaka huo, na baada ya muda nyimbo hizo huwa zinapotea. Je, wimbo huo Zuchu utafanikiwa kutoboa na kuendelea kubaki kwenye charts za CCM miaka yote? Mimi sifahamu, niandikia maoni yako hapo chini kwenye comment section. Wewe una mtazamo upi kwenye hili? Mimi naitwa AJ Ana Jose. Kitu cha msingi ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi kama hizi, subscribe tu katika YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kuturn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na habari zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.